Bondia Tyson Fury amesema atarejea kwa 100% ulingoni, lakini amesisitiza kwamba lazima mfuko, yani pesa au ngawira au mchele au mpunga kwa lugha nyingine, lazima uwe mkubwa, ambapo fedha hizo atazihitaji kwa pambano ambalo anasema kwamba linawezekana kupigwa kati yake dhidi ya Anthony Joshua au Oleksandr Usyk. Bondia huyo mwenye umri wa miaka 33 alisema mara kwa mara kuwa anastaafu ndondi baada ya kutetea kwa mafanikio taji lake la uzito wa juu wa dunia la WBC mwezi Aprili alipomtwanga Dillian Whyte katika raundi ya 6 katika uwanja wa Wembley. Uvumi umeenea juu ya uwezekano wa kurejea ulingoni. Hata hivyo, Fury ambao baada hajapokonywa mkanda wake wa WBC alidokeza kuwa utambulisho mkubwa unakuja mara baada ya kuketi kwa mazungumzo na promota Frank Warren wiki iliyopita. Tuna habari ya kusisimua zinakuja. Nadhani ulimwengu umekuwa ukingoja mpango wetu wa kupigana, Fury alisema kupitia channel ya YouTube ya Queensberry. Tulikuwa na mazungumzo huko London, tulikuwa na mazungumzo marefu kuhusu mambo mengi na Frank. Matarajio ya bondia huyo ni kumkabili mshindi wa pambano la marudiano kati ya Joshua na Usyk katika pambano lao. Na alipoulizwa kuhusu mfumo wake wa mazoezi, alisema kwamba anafanya mazoezi kila siku mara mbili kwa siku. Ninakimbia asubuhi na kufanya mapigano ya ngumi usiku. Hiyo sio kwa sababu yoyote maalum, ni kujiweka sawa na afya njema na kiakili, alisema Fury. Nini mtazamo wako juu ya Fury kusema kwamba atarejea kwa 100% ulingoni, lakini sharti la fedha iwe nyingi na ataweza kupigana na mabondia kati ya Anthony Joshua au Oleksandr Usyk iwapo tu fedha zikiwa nyingi akiwekewa mezani? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.